E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Kiswahili TV? Nikukaribishe tena, leo ni siku nyingine tunakutana hapa hapa kuhabarishana yale yanayoendelea kwenye Jua Kali. Na leo hii tunaweza kushuhudia ya kwamba Idi yupo nyumbani kwa kina Sofia, wanakula chakula. Tunaona Idi anamwambia Mama Kitundu, "Mama, hongera, mwanao sasa hivi kafika fainali." Mama Kitundu anasema, "Asante, wewe meneja wake." Idi anajibu, "Asante sana mamangu." Mama Kitundu anamwambia Idi, kuna jambo nataka tuongee. Idi anasema, ongea tu mama. Lakini tunamwona Sofia anasema, mama, sasa hivi ni muda wa kula jamani. Unataka kuongea nini sasa hivi? Bora ukae kimya hivyo hivyo. Huyu Idi ni kijana wa hapa, ni kama Kitundu tu. Mwache ale aende akalale. Hapa pia ni nyumbani kwake. Hebu tule. Tunaona kwamba wanaendelea kula. Lakini tunaenda nyumbani kwa Profesa, tunaona ya kwamba ameitisha kikao, wapo kwenye kikao familia ya Profesa. Tunaona ya kwamba anawaambia kwamba Naira ni mtoto wangu wa damu. Anawaambia wote mjue kwamba Naira ni mdogo wenu. Nilificha hili kwa miaka mingi na mama yake kwa sababu tu ya kulinda ndoa yetu. Lakini pia tunakuja huku kwa kina Idi na Sofia, tunaona ya kwamba ameshamaliza kula, Idi na Sofia wako nje. Tunaona kwamba Idi anamwambia Sofia, unajua mimi bi mkubwa ni kama mama yangu. Kwa hiyo ninaomba tumheshimu sana. Na tulipofikia sasa hivi ni pazuri. Namuona kama mama yangu mzazi. Hebu tumpe heshima yake bwana, sawa? Tunaona Sofia anasema, Idi bwana, mimi kila siku nakuambia yule ni kama mama yako. Kwa nini unamuogopa? Achana naye bwana. Mimi ndo kila kitu, unatakiwa unisikilize mimi. Tunaona kwamba Idi anasema, hapana Sophie, yani mimi niseme tu leo ni mwanzo na mwisho kuingia mle ndani. Nipambane awe mkwe wangu, nikuoe pale niingie huru. Sofia anamwambia Idi, ujue unanichekesha, yani kodi ulipe wewe, chakula ununue wewe, alafu wewe tena unaogopa kuingia ndani. Unadhani hata mama Sophie hizo nguvu za kukuongelea vibaya anazitoa wapi? Tunaona kwamba Idi anasema, sasa hicho ndio ambacho mimi sikitaki sasa hivi, kwa sababu inaonekana msaada wangu mimi ndio imekuwa kama fimbo ya kuwachapia kiasi kwamba nikitaka kwenda kulala pale kwenye godoro nimwambie mama sogea kidogo nilale. Ah, haifai bwana, tuwe na subra. Sofia anasema, lakini nimeshakwambia usijali kuhusu mama, achana naye. Alafu Idi, unajua nimekumisi sana. Tunaona kwamba anamshikashika Idi. Idi anasema, kwa hiyo umeamua unizuge kwa staili hiyo, na mimi nimekumisi pia. Tunaona kwamba Sofia anasema kweli. Idi anamwambia kaage tuondoke. Sofia anamwambia Idi, nisubiri hapo hapo. Idi anasema, unafikiri kuna mwanaume anaweza kupindua hili swala na umelianzisha mwenyewe, utalimaliza mama. Tunaona kwamba Sofia anamwambia nisubiri hapa hapa. Tunaona kwamba Sofia anaenda kuaga. Idi anamwambia utanikuta. Tunaona huku nyumbani kwa Profesa, Naira anamwambia Profesa, unasemaje? Mbona mimi kama sijakuelewa? Profesa anasema, Naira, mimi ni baba yako mzazi, nimezaa na mama yako Zai. Frenki anasema, hivi baba unaelewa unachokiongea kweli? Unaongea nini baba? Auntie Zai anasema, naomba mtusamehe tu kwa sababu hii dhambi imetutafuna kwa muda mrefu sana. Anasema imetutafuna kwa miaka mingi mno. Tulikuwa kama tumefungwa minyororo vile, lakini baada ya Bili kutaka kumuoa Naira tukaona hii bora tuweke wazi, bora tuseme tu, kwa maana hili lingekuwa jambo baya sana kwetu. Bili anasema, Auntie Zai, haiwezekani. Auntie Zai, unaongea vitu gani? Unaongea vitu gani? Mungu wangu. Tunaona kwamba Frenki anamwambia baba yake, yaani katika vitu umeumiza hii familia ni hili swala. Kwa nini lakini baba? Kwa nini? Tunaona kwamba anamshika babake anamtingisha. Lakini tunaona Naira pia naye anamgeukia mama yake, anamwangalia vibaya huku anaendelea kulia. Na pia tunaona Naira anamwambia mama yake, mama, nakuchukia, nakuchukia. Tunaona mama Naira analia, Naira analia. Tunaona kwamba jua linakuwa kali sana kwenye familia ya Profesa. Tunakuja tena huku nyumbani kwa kina Luka, tunamwona Luka Akiwa na Femi. Tunaona Luka anamwambia Femi, kwa mara nyingine tena asante kwa chakula chako, ni kitamu sana. Yaani tumefurahi. Si unaona hata mama alikuwa anacheka cheka hovyo. Femi anasema, na mimi nawashukuru pia kwa kukifurahia chakula changu. Luka anamwambia Femi, siku yako imeendaje leo? Femi anasema siku yangu, kiukweli siku yangu imeenda vizuri sana. Yaani imeenda kama nilivyopanga. Lakini baada tu ya kukuona ndo imeenda vizuri zaidi. Tunaona kwamba Luka anacheka, Femi anacheka, wanafurahi. Tunaona Femi anamwambia Luka, anamwambia hivi, nikuulize swali. Luka anasema, niambie. Femi anasema, kwa nini una aibu sana? Luka anasema, sio kweli bwana. Femi anasema, kweli? Luka anasema, mimi sina aibu. Femi anasema, kama huna aibu, hebu niangalie usoni. Tunaona ya kwamba Luka anashindwa kumtazama Femi usoni, anacheka, anafurahi, lakini baadaye anamwangalia usoni, wanakuwa wanaangaliana hivi kiaina fulani. Tunarudi huku nyumbani kwa profesa, tunaona ya kwamba Frenki anasema hivi, baba, mnafikiri sisi tutawaelewa kirahisi rahisi tu hivi? Mlikuwa wapi miaka yote msituambie huu kweli? Mpaka sasa hivi tumeshakuwa watu wazima ndo mnataka kutuambia. Mnatuambia nini tuwaelewe? Tunaona ya kwamba Bili anasimama anasema, kwa hiyo baba, mimi kama nisingesema namuoa Naira, hii siri isingefichuka, si ndio? Tunaona profesa anasema sina cha kusema Bili. Kwa kifupi, huu ndio ukweli. Nilifanya hivyo ili kulinda ndoa yangu. Mke wa profesa anasema, kwa ndoa gani? Hebu nyamaza kabla sijakuvunjia heshima. Kwa ndoa gani? Naira tunaona anakuwa anawaangalia profesa, anamwangalia mama yake, anasema nawachukia, nawachukia sana, mmeniumiza. Tunaona ya kwamba anamshika mama yake, anamtingisha. Tunaona Ana ananyanyuka, anakwenda kumtuliza Naira. Lakini pia tunaona Aunty Zai anamwambia profesa, nataka umwambie ukweli wote, uambie ukweli wote. Tunaona ya kwamba nyumba ya profesa imekosa amani. Watu wamechanganyikiwa baada ya kujua ya kwamba Naira ni mtoto wa profesa. Tunaona ya kwamba Naira analia, mama yake analia. Tunaona ya kwamba Ana amenyamaza kimya kwa kuwa Ana yeye alikuwa anajua kuanzia muda mrefu kwamba Naira ni mdogo wake, maana alishaambiwa na bibi Ana. Kwa hiyo Ana alikuwa anajua ukweli wote. Kwa hiyo tunaona ya kwamba nyumba ya profesa imekosa amani, nyumba ya profesa tumeona mama Naira analia baada ya kuambia watu ukweli. Hebu tuangalie kwamba nini kitaendelea, kwamba profesa ni ukweli gani ambao anataka awaambie zaidi ya huu. Maana tunaona kwamba Aunty Zai anamwambia kwamba waambie ukweli wote. Ni ukweli gani huo? Basi usikose kuendelea kufuatilia Kiswahili TV kwa kujua ya kwamba nini kinaendelea zaidi, na pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Kiswahili TV ili kuendelea kupata mambo mbalimbali kutoka hapa kwetu.